Welcome to the broadcast. My name is Jesse Rogers. Let's continue. Now, in Mombasa, activists and transporters are back on the streets to push the government to effect an order it had suspended on the use of the standard gauge railway as the only means of transport of cargo from Mombasa to Nairobi. They staged their demonstrations in the streets of Mombasa from the populated Pakistan to Mapembeni on the Mombasa-Nairobi highway. 2 weeks ago, leaders from Mombasa, led by Governor Ali Hassan Joho, met with the Interior Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i, his transport counterpart James Macharia, and other port stakeholders.
Behind for the coastal people by denying them their rights to business and by migrating economy from this town to another town. We are condemning this with the strongest terms very possible, and we are not going to relent. If need be that we are not part of Kenya, if need be that the Constitution of the Republic of Kenya does not guarantee us what we deserve to enjoy, then we need our own republic to manage our own resources. Takbir! Takbir!
Sasa niko
Takbir!
kwa majina naitwa Francis Auma, nimerudi tena. Leo ni leo, asemaye kesho ni mrongo. Kiriba goji goji kiriba. Tumechoka na serikali ya Uhuru Kenyatta. Kwa nini watudhalimu sisi wakazi wa pwani? Kwa nini watudhalimu, watunyanyasa wewe na Macharia? Tumesema enough is enough. Na leo ni siku ya tano tumetoka barabarani. Walitushika, walitupiga, hatuta relent. I'm telling you, we believe strongly. Unataka kuangamiza Mombasa na hutafaulu. Mombasa oye! Mambo bado, mambo bado, na hatuchoki na tutarudi barabarani kila kukicha. Mungu atupatie uhai.
Swali ni kwamba kwa nini hii pwani wanaionea? Factories ngapi wamefunga? Refinery iko pale imefungwa. Cashew nuts walifunga. Breweries wakafunga, Ramisi wakafunga. Mombasa kutabaki nini? Hiyo poti ambayo imebaki ilikuwa tusikasika, nayo pia wanataka kuhamisha. Inakuwaje jamaa? Kwani sisi si wa Kenya? Kama si wa Kenya watuambie. Tunataka power!
People power! People power!
Power! Tunataka suluhu.
Mombasa power!
Power!
Tunataka kutuma ujumbe kwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye tumeambiwa yuko hapa Mombasa. Haya maandamano tunafanya every Monday, na First Action Community wamesema kwamba maandamano yatafanyika sasa ikibidi every single day. Ikiwa hatutapata haki yetu, our economy has been destroyed. Mombasa.